Matabibu KUCO umelalamikia matukio ya ukatili unaojitokeza wakati wa maandamano, wakisema yanasababisha madhara makubwa ya kiakili na kisaikolojia kwa wananchi. Wamedai kuwa maandamano ambayo kiasili ni njia halali ya kuwasilisha hisia, sasa yamegeuka kuwa chanzo cha maumivu, maafa na uharibifu mkubwa wa mali yakitekelezwa na wahuni na baadhi ya maafisa wa polisi. Muungano huo pia umetahadharisha viongozi wa kisiasa dhidi ya kuwatuma watu kuvuruga maandamano, wakisema baadhi ya madaktari katika kaunti mbalimbali walijeruhiwa walipokuwa wakishiriki kwenye maandamano ya amani. Aidha, wameitaka serikali kuandaa mazungumzo ya kitaifa ili kushughulikia masuala yanayowasukuma wananchi kuingia mitaani mara kwa mara. Wanasisitiza kuwa majadiliano yatapunguza mvutano wa kijamii na kuboresha afya ya kiakili ya Wakenya.
That we are not addressing the real conversation. And the real conversation is about the mental health, the mental health of our youth, but even the mental health of the workers, and especially the police officers. Our members, as we stand here, a good number of them are traumatized. Some have actually fallen victim to this culture of violence, mostly meted by police and the goons. Why we are saying that it is time for introspection, because sobriety is needed.
After the protest, there were so many victims that were admitted in public facilities. There are so many injuries that otherwise can be prevented if we have a situation that there is restraint. The restraint from the police, the restraints and the removal of these goons from the street so that peaceful protests can actually be peaceful. We are also condemning in the strongest term possible the goonism that has come up in a very strong way. We have witnessed in our demonstration in Kakamega when the doctors were attacked by the goons. Yesterday, the doctors who were moving or protesting in Kwale were also protected, were also attacked by the goons.
That we are not.
Muungano wa wasomi na wanasheria wa Kiislamu umeendeleza shutuma dhidi ya uamuzi wa mahakama ya upeo wa kuhalalisha urithi wa mali kwa watoto.